Uchunguzi unaofanywa inaelekea siku nyingi anafanya shughuli hii katika maeneo haya nje ya utaratibu. Tumefuatilia ulipaji wake wa kodi mpaka mwaka jana amelipa 110,000 self assessment aliifanya, na hivyo vile tutabidi tuchunguze production iliyotoka hapa na mali iliyotoka hapa kama inawiana na pesa ambazo anazolipa. Utaratibu wa kodi una utaratibu wake, tunamwacha mtaalamu wa kodi ajiridhishe na kuona namna gani shughuli hizi. Lakini anasema alianza kufanya kazi mwaka jana, lakini kama unavyoona kwenye matangazo ya wafanyakazi ndani ya kiwanda, kiwanda hiki kilikuwa kutoka mwaka 2014, na wataalamu wanasema kitabu cha mahudhurio cha wafanyakazi kinaonyesha wafanyakazi wako hapa toka 2014. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kuchunguza. Nchi yetu inataka iwe nchi ya viwanda, tunataka nchi kuwe kwa viwanda, tunapenda wawekezaji waje, hatutaki wawekezaji waonewe au wanyanyaswe. Ndio maana nishawahi kusema hatutafunga kiwanda ambacho hakitafikia vigezo vya NEMC, lakini atapewa masharti ya kutimiza vigezo vile ili na yeye awe na ushindani sahihi na wenzake. Sasa huyu inaelekea miaka yote anafanya kazi bila kibali cha NEMC kabisa, wala hajasajiliwa popote, ambalo ni kosa, sababu kuanza kiwanda bila watu wa NEMC kukagua eneo hili ni kosa kubwa sana katika sheria za nchi yetu. Nchi yetu itaendelea kwa viwanda, lakini nchi yetu vile inataka udhibiti mzuri wa mazingira.
Na wananchi walikilalamikia kwa sababu kiwanda hiki baada ya kuangalia kama kimefuata taratibu za kisheria zinazohusiana na usajili kwenye baraza, tukagundua kwamba hawa watu walikuwa hawajasajili. Kwa maana nyingine, wamekuwa wakifanya kazi hapa kwa muda wote huo bila kusajili mradi wao kwenye baraza la mazingira, ambapo tungeweza kubaini athari za mazingira kwa uzalishaji wanaofanya mahali hapa. Sasa tatizo kubwa ambalo linatokea, na si kwa kiwanda hiki, ni viwanda vingi Tanzania, na ningependa nitoe rai kwamba kabla hujaanza kuzalisha, kwanza kabisa angalia, je, matumizi ya ardhi kwenye hilo eneo lako yanaendana na hapo? Kwa mfano hii sehemu hii ni sehemu ya makazi. Sasa huyu amekuja kujenga kiwanda kwenye sehemu ya makazi na matokeo yake ameathiri wale wakazi wanaozunguka eneo hili, wakati ambapo alitakiwa kwanza kabla ya kuanzisha hiki kiwanda arudi kwenye idara ya ardhi kwa mkurugenzi wa Bagamoyo aweze kuomba kubadilisha matumizi ya ardhi. Pale ambapo katika kubadilisha matumizi ya ardhi, ina maana kwamba tathmini ya mazingira ingewezesha kumwelekeza huyu mwekezaji ni mambo gani ya msingi ambayo anapaswa kuyazingatia ili asiathiri wananchi walioko hapa.
Rai kwamba pamoja na kwamba sisi kazi yetu ni kuhakikisha hatuwabugudhi wawekezaji, lakini wawekezaji lazima wafate taratibu na sheria na kanuni ili kusudi isisababishe wao wakabaki kuwa kama vile wanaonewa pahala ambapo wao wanatakiwa kufanya kile ambacho kinatakiwa kutimizwa. Kwa kila mwekezaji ninaomba na ninatoa rai katika wilaya yangu ya Bagamoyo, timizeni masharti. Tulikubaliana kwamba wawekezaji wetu wasiwe na TIN number Dar es Salaam. Ukiwa na TIN number Dar es Salaam unaikosesha mapato wilaya ya Bagamoyo, unaukosesha mapato mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo ninawaomba pia wenye viwanda wasajili TIN number zao hapa hapa wilaya ya Bagamoyo.
Sasa TBS hawezi kukagua mfuko wa Watercraft, kumbe mwenye kampuni ni Exel. Hiyo ni uvunjaji wa sheria, sababu certificate of competence ya uwezo wa kiwanda chako na ubora wa product zako ndani ya nchi na nje ya nchi lazima zilithibitishwe na mamlaka zinazohusika, na mamlaka inayohusika ya kutibu viwango ni TBS. Sasa wewe kampuni yako Exel, consignment yako imeandikwa Watercraft, ni vitu ambavyo havileti nini sura nzuri.
Mzee, samahani, lakini nakwambia hiyo mzinga tunafanya majaribio hata sasa hivi hajakaa sawa kabisa.
Hata majaribio ukifanya lazima ufanye majaribio sahihi. Majaribio yoyote lazima, hata ukija kukaguliwa product yako ionekane ina meet standards zilizowekwa za kimataifa, standard ambazo haziwezi kuathiri watumiaji, standard ambazo ukiweka kwenye utumizi haziathiri product ambayo inakwenda kufanya.